Kama ilivyokuwa kawaida siku zote, sisi leo tupo na kesho tutakuwepo, na kama ulivyosema tupo katika banda la ushirikiano na wenzetu katika maonyesho haya ya Sabasaba, na sisi kama mfuko tunashiriki kuunga mkono katika maonyesho dhima ya serikali ya Tanzania kama ni sehemu salama kwa uwekezaji, na ndio maana na sisi pamoja na mambo mengine katika kipindi hiki cha maonyesho tumeleta huduma zetu zote, huduma zinazohusiana na wateja ambao ni wanachama. Kama utakavyoona, tuna huduma ya kuonyesha jinsi ambavyo tunavyoboresha huduma za wanachama maarufu. Tunayo moja ya PSSSF Kiganjani kidijitali. Hii inawezesha wanachama kujihakiki na kuona taarifa zao popote wanapokuwa. Tunawasajili na kuwaelimisha, lakini pia tunazungumzia na kufafanua baadhi ya mambo yanayohusiana na wanachama na mafao ya kiwanachama. Kadhalika, pamoja na hayo pia tunaonyesha huduma zetu muhimu za uwekezaji. Kama unavyojua, mfuko wa PSSSF pamoja na kutoa huduma za wanachama unawekeza katika maeneo mbalimbali. Tunazungumzia na kuonyesha vitega uchumi vya PSSSF ambavyo vilivyokuwepo. Kwa mfano, tunaonyesha vitega uchumi vya ofisi, vitega uchumi vya makazi vilivyopo katika sehemu mbalimbali za Tanzania, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mtwara na kwingineko. Tunaonyesha pia vitega uchumi vya nyumba za gharama nafuu. Kwa mfano, hapa tumeonyesha nyumba za gharama nafuu za Buyuni, eneo la Dar es Salaam, ambako tayari tumefanikiwa kuuza. Lakini pia tunaonyesha na kuuza viwanja kwa wale wanaohitaji. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo katika kipindi hiki cha maonyesho ya kimataifa ya Dar es Salaam tunayoyafanya kama mfuko, kama sehemu ya kuitikia wito wa serikali wa kunadisha fursa zilizoko Tanzania za kiuwekezaji.
Hivyo ulimwengu ni mambo yote yako kiganjani. Kwa hiyo tafadhali, unapokuja jitahidi sana. Unaweza ukafanya kwa mwaka huu kwa kutumia tu hiyo kwa system ile ya zamani, lakini njoo ufundishwe ili mwaka unaofuatia ukafanya hiki kitu ukiwa huko nyumbani. Maanake sisi tumeshakuwa wazee, nguvu zinapungua. Kwa hiyo habari ya kutoka mbali huko uji kuja kutafuta ofisi ya PSSSF iko wapi ufanye hiki, inakuwa inarahisisha.
Nitaka tu kujua ni fursa gani zinapatikana. Nimefika, nimeeleweshwa vizuri, nimeelewa. Nimependa nyumba, viwanja rahisi, yani vinashawishi kwamba mtu yeyote wa level yoyote wa kipato chochote anaweza akamiliki kiwanja, pia hata nyumba. Maana ukiangalia kwa upande wetu sisi labda tunakosa muda wa kusimamia, umenunua kiwanja mahali, kusimamia mafundi nini, lakini urahisi wake ni kwamba unapata nyumba hapo hapo nini inakurahisishia, na ulipaji wake unaweza ukafanya yani inakupa muda pia hata na wewe wa kujipanga.